Wakati unatamani kufanya kitu, huwa ninawaambia wanangu, sio ati ninawadanganya. Anza na Mungu. Ukitamani kujenga nyumba, nenda madhabahuni, uikabidhi, uitolee dhabihu. Nataka nijenge nyumba yangu 6 rooms. Mungu, hii ni sacrifice yangu kwa ajili ya kujenga nyumba yangu. Utaijenga mpaka lintel, mpaka mabati, mpaka paa, bila kusimama. Yeyote anayekuangalia na jicho lingine kusimamisha nyumba yako isijengwe, anapata ushajenga madhabahu tayari. Madhabahu yako yanakuletea fedha na inajengwa. Amen. Ukioa, nenda madhabahuni, kabidhi mke wako na bwanako na ndoa yako kwenye madhabahu. Yeyote anayepanga kuivunja haipati, anapata ulijenga juu ya mwamba nani? Yesu.
Yesu.
Ukitamani kuleta gari, wengine wanaleta magari zao na sacrifice. Pastor, nimeleta juzi, mwingine ameenda showroom akaja na gari hapa, nimemwombea kutoka Kisumu. Ametoka nayo showroom haina number plate, na akapitia hapa rrrr, mpaka Matieko. Pastor, nimeleta gari haina number plate, niombee ndio nitoke hapa niende niweke number plate. Huyo mtu ako na akili, anajua kuna kitu kinaitwa accident na kuna kitu kinaitwa uchawi. Sasa anajikinga na gari lake kwenye madhabahu, ili anapoondoka na kwenda kuweka number plate, hakuna madhabahu itapiga madhabahu yake. Amen. Na hakuna kitu kibaya kinafanyika kwa gari lake. Hashajikinga kwenye madhabahu. Lakini wewe mpaka upigwe. Nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki
kamwe.
Ndoa zilizojengwa juu yako Masia
hazivunjiki kamwe.
Biashara zilizojengwa juu yako Yesu
hazivunjiki kamwe.
Nataka
Ebeneza.
Chochote kilichojengwa juu ya mwamba Yesu iko salama.